Nyingi.
Na maana hujaijua tu.
Shalom, shalom watazamaji wetu mnaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni ndani ya nchi ya Tanzania hata nje ya nchi ya Tanzania, maeneo mbalimbali ambapo mnamfuatilia mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Nafikiri ni wengi ambao mnamfuatilia sana sana kulingana na yale ambayo anayatabiri na kuyasema kila siku, na mambo ni mengi ambayo yanatukia kila siku.
Gusa pale chini kwenye comment.
Mungu awabariki sana ambao mnazidi kufuatilia.
Kabisa kusoma. Andika.
Mungu ni mwaminifu. Leo tumefika mwezi mwingine, ni mwezi wa pili tena, tuko hapa na nabii.
Kama pale pale inuka.
Tumekuja ili aweze kutueleza mambo mbalimbali kuhusiana na mwezi wa pili, kwa sababu tunakwenda kuanza tena huu. Nataka tuanze tukiwa na mwongozo mzuri kutoka kwa manabii, kwa sababu hata maandiko huwa yanasema tutapata maelekezo kwa manabii, si ndio nabii?
Amen. Amen.
Yes, kwa hiyo tumekuwepo hapa. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Israel kutoka hapa Lango la Baraka, Tanga City. Unaweza ukatufuatilia wale ambao mpo hapa hapa Tanga, unaweza mkaja Lango la Baraka hapa Mwakizaro, kuna huduma mbalimbali zinafanyika Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Mungu awabariki sana. Nipo na mtangazaji mwenzangu anaweza kujitambulisha.
Isaac Michael kutoka Tanga, Lango la Baraka unanipata.
Amen, amen. Nipende kuwakaribisha sana mnaotufuatilia na mzidi kufuatilia na kucomment hapo tunapokwenda kumhoji nabii wa ishara. Huyu ndo nabii wa ishara ambayo huwa anatabiri mambo makubwa na huwa yanatendeka, na nyinyi ni mashahidi. Hata na mtangazaji mwenzangu naye ni shahidi, ana shuhuda mbalimbali ya mambo ambayo yanatendeka. Mtumishi wa Mungu nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri, habari za utendaji wenu wa kazi.
Amen, amen.
Ni njema kabisa.
Ni nzuri.
Amen.
Tangu mwezi wa kwanza, maana nafikiri ni tangu mwezi wa kwanza.
Mwaka mpya.
Amen. Amen. Ni kweli kabisa, ni nzuri, nashukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Mambo yanaenda vizuri.
Naona hata mimi mambo kidogo ni mazuri, lakini naona kiupande mwingine mambo sio mazuri, kwa sababu wengi wanalia sasa hivi.
Mambo yanaenda vizuri.
Alafu sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu tunamtumaini yeye. Lakini wengine upande mwingine wanalia moto, majanga ya moto, vifo, kuchinjana.
Ajali.
Kwa hiyo ndio maana leo tukasema mtumishi wa Mungu tusipite hivi hivi, ikiwa leo ni tarehe 1, acha tuje kwako ili tukuhoji mambo mbalimbali kuhusiana na huu mwezi wa pili. Tanzania ijazari nini? Zanzibar ijazari kitu gani? Pengine hata Mungu anaweza kukugusa au Roho Mtakatifu, pengine mataifa ya nje nao wawe tayari kwa kipi. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Amen. Amen. Salamu wote kwa jina la Yesu kama mnavyotuona. Dear viewers, we are coming live just for the prophecy of February. As you know that I used to prophesy for the nation and the nations and the world and people also. So today we are coming live just for the prophecy of the February, so that people can understand what is going on in February in this world and in Tanzania and the other country that God will grant me to prophesy about. So God bless you everyone as we are going to prophesy. Welcome, and you can call us in number +255 754 645150. Na nawakaribisha wote kama mlivyokaribishwa kwamba ni wakati wa kusikia habari nzito sana. Usisahau kushare, ni jambo la msingi, kupeleka habari na hata kucomment kama mnavyo comment.
Comment, like.
Na yupo msomaji wetu hapa comment zetu ambazo atakuwa anasoma pale kama jinsi ambavyo ameanza pale, atasoma na atakuwa anatueleza kwenye kipindi. Tutakuwa na kipindi cha kusikiza hizo comment zenu. Mungu awabariki sana wote. Na mtangazaji, labda tungeanza na pre-prophecy. I mean tungeanza na nadhani kwamba unabii uliopita kwamba mambo yalikuwaje.
Yes, tuanze na unabii uliopita. Mwezi wa kwanza ulisema kitu gani na mambo gani yametimia, ili watu waweze kupata taarifa, ili wachukulie uzito wa kuingia kwenye maombi na kuomba. Mtumishi wa Mungu.
Mimi siwezi kusema, labda nyinyi kama mnakumbuka nilisema vitu gani.
Yes. Labda nianze na mwenzangu hapa.
Amina.
Kitu ambacho mnakumbuka.
Kama Amina, mtumishi wa Mungu, kama mlivyosikia mwezi wa Januari kuna mambo aliyataja na kuyasema kwamba yatatokea, na ni kweli mpaka leo tumeona, mpaka sasa hivi tumeona baadhi yao tayari wametokea na kuna mengine yanazidi tena kutokea.
Yes.
Kwa
Yapi mfano? Maana mimi si nimesahau
okay. Kama mnakumbuka
tukiwa kisiwani pale.
kipindi kile kule kisiwani alitabiri kwamba akisema kwamba Tanzania itakuwa katika hali mbaya ya ajali na mambo ya kafara kafara na umwagaji wa damu katika nchi yetu.
Sawa sawa.
Uchawi.
Uchawi ndio kabisa
Yes.
Amen.
sahihi. Uchawi pia kwa kwamba matokeo ya uchawi itakuwa ikionekana la dhahiri hivi na nilikuwa tumeona mengine yametokea live, watu wameshuhudia. Lakini kuna mengine pia ajali za barabara zimetokea nyingi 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 mno ambazo nyingine pia zinashinda kuelezea jamani, nyumbani nyingi mno.
Mbaya sana.
Kingine pia katika pia uongozi kama nilivyoona kuna viongozi wamejiuzulu mambo katika ngazi kuu za uongozi kama nilivyoona kuna baadhi yao wamejiuzulu huko, lakini leo pia kuna ambao wameapishwa pia.
Ya, kweli nakumbuka, yes.
Kwa hiyo mambo ni kama hayo, lakini pia ni mengi mengi mengi, mengine pia tumesahau, lakini ni mengi, ni mengi. Kama unataka kufuatilia zaidi unaweza kurudia video za mwanzo huko ambazo mtumishi alishasema ukafuatilia na ukaweza kuona nini alisema.
Ndio.
Mtangazaji, nakumbuka nabii wa Bwana alisema jambo moja kuhusu rais, akampa onyo kidogo, akamwambia naomba uwe makini nao ambao wapo karibu na wewe kwamba kutotokea mkanganyiko.
Tena tarehe 1 ilikuwa.
Nakumbuka hicho kitu ambacho alikizungumza, halafu haikupita siku nyingi tena tukaona sasa kuna mtafaruku umetokea nabii. Tukaona mtafaruku umetokea, afu mwisho wa siku akajiuzuru, kama ulivyosema kwamba kuna viongozi ambao kuna kujiuzuru, kuna wengine wanaapishwa, kuna hivyo Yes.
Ni kweli. Yes.
Ngazi kuu kama mlivyoona kwamba ngazi kuu kuna alisema, aliniambia itabiri mambo hayo kwamba kwenye uongozi wa juu kuna viongozi ambao kuna mtafaruku utatokea, usaliti baina ya
Watausaliti.
Usaliti, yeah.
viongozi katika serikali.
Italeta shida.
Na ni kweli mmeona ndugu wapenzi, kama nifuatilia, usitaki kutaja mambo gani ambayo lakini wenyewe mmeshuhudia kwamba nini kilitokea, wengi mnajua na mnafuatilia, mnajua nini kimetokea.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa kufuatilia zaidi, uendelee kuangalia za nyuma, utajua nini kilitokea na nini mtumishi alikitabiri.
Yes, kweli kabisa.
Lakini pia alisema kuhusu mambo ya nanili, mambo ya nini haya, kuhusu mambo ya shirika la ndege pia alisema
Ndio.
Kwamba wajihadhari.
kwamba wajihadhari, na baadhi yao naona tayari mshaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya mshirika ndege sio Tanzania bila shaka kwamba kuna kidogo na shida fulani, lakini naona sio jana sio juzi kuna ndege baadhi zimeruhusiwa kwenda sio mkoa gani sikumbuki, lakini unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ukaona.
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi alitabiri mambo hayo na nilikuwa yametokea, lakini bado kuna mengine pia yanatokea kuhusu nini pia magonjwa pia kuna nchi jirani pia watu kufa kwa magonjwa, watu kufa bila sababu, wengine tumeona huko anadondoka tu anakufa, sijui shida ni nini.
Watu kufa kwa magonjwa.
Mambo ni mengi tushakayasema, lakini yote na yote Mungu utukufu ni wa kwake.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Mungu azidi kuwabariki ambao mnazidi kutufuatilia. Nipende kukuambia kwamba mwalike na jirani yako, mwambie kwamba nabii yuko live sasa, ili uweze kufuatilia Facebook live na YouTube.
Kumekucha, jiandae.
Mungu akubariki sana. Nabii, tuendelee sasa na mwezi huu, maana tumeshapitia ya nyuma yote, tumeyaona nabii.
Na. Mm. Yeah.
Sasa mwezi huu tuwe tahadhari na nini? Kwa sababu Mungu anakutumia kwa viwango. Mpaka ukiwa unasema afu jambo linatokea, unajua ni Mungu anakutumia kwa viwango.
Amen. Kweli.
Wengi wanatamani hicho kitu, lakini hawana hiyo bahati.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni Mungu amekupa kitu cha special, wenyewe watu tunasema kwamba special.
Ni kweli. Amen.
Sasa tunaomba mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara ambaye unatenda mambo makubwa, nchi za nje wanajua, Afrika Mashariki, wapi huko sehemu mbalimbali watu wanajua, na hapa hapa Tanga pia watu wanajua kwamba ni mangapi unayoyatenda nabii.
Na. Amen. Kweli. Kweli. Amen. Asante mtangazaji Rebecca Israel na Isaac. Ni kweli ndio maana nikasema niwaache nyinyi mkumbushe kwa sababu nisiseme mimi, maana nyinyi pia mlikuwepo. Hata kama mwezi kumbuka yote, lakini ni kweli kabisa ndiye nabii pekee niliyetabiri tarehe 1 tukiwa live madhabahuni juu ya mambo yatakayotokea mwaka huu, kwamba mwaka wa makafara na damu nyingi kumwagika kwa ajili ya ajali, vifo vya viongozi kwa magonjwa wengi, na hata hali ya magonjwa yenyewe kuibuka magonjwa zaidi.
Kama kafara, yes.
Nimezungumzia hiyo. Lakini nikazungumzia pia habari ya imani potofu, mambo ya imani potofu na ushirikina utaumbuka, yani utakuwa umedhihirika, utakuwa wazi wazi wazi.
Potofu. Ushirikina. Dhahiri, wazi.
Hivi sasa tuna mtu ametabiri vitu vya kushangaza kidogo, anasema tarehe 3 mwezi wa 3 watu watashuhudia kiongozi mmoja anatakiwa aondoke kwenye nafasi yake, Mungu anataka atawale hiyo nafasi, na Mungu anayetaka kutawala amemchagua yeye ndio atakwenda kushika hiyo nafasi kwenye serikali. Kumbuka huyo mtu mwenyewe ni mchungaji, hajawahi kuwa mwanasiasa, lakini anasema eti kiongozi mmoja serikalini atatoka, alafu yeye ndio ashike hiyo nafasi, alafu ndio aongoze nchi. Mungu atakuwa anaongoza nchi, yani yeye atakuwa ndio Mungu sasa.
Yeah.
Yaani kwa mujibu wa maelezo ni kama vile anatutambulisha yeye atakuwa Mungu. Mimi nasema yule mtu ni mpotofu, ni nabii wa uongo, anatumiwa na shetani. Nathibitisha na muipeleke posta imfikie. Wewe mtumishi ni kwamba anatumiwa na shetani, na tarehe 3 watu wote Tanzania watathibitika. Watathibitisha kwamba wewe ni muongo, unatumiwa na shetani. Na kama kutatokea hizo nyuki ulizosema ni za kichawi, mmeorganize na kuzimu. Na ikitokea amekufa mtu, kumbuka yote uliyosema hayatatimia kwa sababu ni uongo ulio dhahiri. Huwezi kutoka kwenye nafasi ya uchungaji eti uende ukawe labda waziri ama ukawe mkurugenzi wa taasisi fulani. Yaani ni vitu vya uongo, ni tamaa ya maisha ambayo ni vitu sio tu haviwezekani.
Pia haviwezekani.
Mungu afanye vitu vya hovyo. Kwanza ni vya hovyo.
Vya hovyo.
Unajua Mungu anafanyaga mambo yasiyowezekana, lakini yaliyo perfect, yaliyonyooka anafanya.
Nyooka.
Lakini sio mtu wewe mtumishi wa Mungu anakutumia. Leo uende ukaongoze ukae serikalini, unafanya nini serikalini?
Wow.
Yaani ni njozi ameota, alafu akafikiri ni unabii. Akatoa. Tarehe 3 mwezi wa 3 nimeshampigia hesabu, mmeona kwenye hesabu za kinabii zile. Nimeona jina lake linatoa namba 6. Tarehe 3 mwezi wa 3 maana yake namba 6 inatoka hiyo siku. Alafu mwaka huu Tanzania na mwaka Tanzania ni 2 na mwaka ni wa 2 na 2 ni namba 6. Ni 666. Anatumiwa na shetani bila kujijua. Unaona? Ametumiwa na shetani bila kujijua. Mimi namwombea Mungu amponye.
Amen, amen.
Mchungaji anaitwa Festo. Mungu akuponye, akusamee sana, lakini umetoa unabii wa uongo. Mimi nimeshapima mpaka mwisho kwa neno la Bwana kama anavyotumiwa, ni unabii wa uongo na hautafanyika.
Amen.
Yaani wewe hutakuwa kiongozi hapa kwenye serikali, hutakuwa hata iweje.
Amen. Amina, amina mchungaji.
Kwa hiyo natoa tu taarifa ya moja kwa moja kwamba wale niliotabiri kwamba imani potofu itaibuka Tanzania, mmoja wapo katumiwa ndio huyu. Hajijui, namuonea huruma, hajijui. Hizo roho mimi nimeshamulika mapema nikaziona. Kwa hiyo imemvaa bila ya kujijua. Majanga ambayo mwezi umepita, nafikiri mmegusia, mmesema mmeona. Machache ni kwamba mmeona polisi amejinyonga. Mnakumbuka nilisema kwamba kamanda mkuu wa polisi Tanzania ajiandae na kazi kubwa atakayofanya kwenye nchi hii mwaka huu.
Awe makini. Kabisa kabisa kabisa.
Nikasema na traffic, yule kiongozi mkuu wa traffic naye jiandae kwa ajali nyingi rukuki mwezi huu. Yaani mimi nilitegemea yatachanganya zaidi katikati ya mwaka, lakini nashangaa yameanza mapema.
Mapema Januari kabisa, mwaka mpya, mwezi wa kwanza.
Ameanza
Wasaliti wa rais amewasema baada ya yule nabii tu siku tatu mbele nne, akasema wazi kwamba kuna wasaliti wake ni watu wa ndani ya chama, na mimi nimesema ndani ya chama,
Ndani ya chama mtafaruku.
watokea muungano.
mtafaruku wewe ndani ya chama.
Mtafaruku.
Watu fuatilieni ile clip ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mpate ushahidi.
Mwezi wa kwanza.
Sisi huwa hatuzungumzi kwa kujikinai, tunazungumza watu wamuone Mungu ambaye ananitumia mimi kama nabii kwenye taifa hili na kwenye dunia sasa hivi.
Amen.
Mkielewa mtaelewa, msipoelewa mtaelewa mbele. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwanza niwatakie baraka zisizokoma, neema na utajiri na heshima wote wanaojitoa kila mwezi kuchangia madhabahu hii ambayo nimewaweka kwenye grupu maalum kwa ajili ya kuwaombea kila mwezi. Anayetaka kujiunga mtajiunga kwa masharti, masharti kidogo ni magumu, lakini ni rahisi. Ni sehemu yako tu ya sadaka unaitenga kila mwezi kwamba utatuma. Ukituma mwezi huu wa pili, alafu ukitulia ukatuma mwezi unaokuja, mwezi huo unaofuata ukituma tu automatic utajiona uko kwenye grupu la watu ambao wako mwandani wa mataifa kama 4 ama 5 ndani ya group maalum ya timu Nabii wa Ishara Tanzania, watu wanaotumika na nabii kwa njia ya fedha zao. Karibu, watu wengi wanajiunga, karibu, barikiwe sana. Na niwabariki sana hao watu kwa sababu ndio wanaowezesha kuwa live na kuwa hivi nilivyo na kuendelea kufanya kazi wakitumiwa na Mungu kwa ajili ya kunisimamisha na kusimama na kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo Mungu awainue.
Amen.
Naomba Mungu wa mbinguni alinituma duniani kwa ajili ya kazi hii. Hawa wote walio katika kusimama na hii madhabahu, kwa jina la Yesu wainuliwe, wawe na heshima kuu.
Amen.
Na wengine wameshamuona Mungu pale. Mmoja ameshuhudia mambo makubwa sana.
Yes.
Yaani kwenye nafasi aliyokuwa nayo mwanzo ameinuliwa nafasi 4 juu. Yaani alikuwa mtu wa nafasi fulani, ametoka kwenye nafasi ambayo itakiwa apande kwanza, apande tena, apande tena ndio afikie nafasi hiyo. Sasa akatoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo ya chini, kaenda juu ya nafasi 4 Yaani kainuliwa mara nne kutoka nafasi alikuwa nayo. Nafikiri unaweza ukajua.
Amen. Amen.
Na kwa sababu ya unyeti wa nafasi yake sisemi, sababu mimi najua kutunza watu wangu.
Amen.
Yaani alikuwa mtu ambaye anafanya kazi kwenye nafasi ya kawaida kwenye serikali, lakini amepandishwa mara nne.
Ndio see.
Mungu ni mwaminifu sana.
Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu kwao. Sio huyo tu, kuna mmoja alikuwa achishwe kazi, yeye ni mwanakitengo mmoja katika moja ya vyuo vikuu Tanzania, ambaye ni miongoni mwa hao ambao wapo katika nafikiri huyo hajaangalia kwamba tuko live, ndio maana anapata shida, ambaye naye yuko katika vitengo vya yani moja chuo kikuu, alikuwa mna mtu amemfanyia fitina, yani anamwandikia barua ya onyo, yeye akaandikiwa barua ya kupandishwa cheo.
Ndio. Ndio.
Si mchezo.
Hii madhabahu ni ya kinabii na inainua watu kweli kweli.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu anawatendea watu waliosimama na hii madhabahu kutoka kule Marekani.
Amen.
Mungu akubariki sana Dr.
Amen.
Agnes kutoka kule Marekani, Dorin mhudumu wa afya kule Dorin, ubarikiwe sana wote kutoka Marekani. Na kuna mwingine tena yuko Canada, mbarikiwe sana wote ambao mnajitahidi sana kusimama na hii madhabahu. Na mama yangu ambaye yuko kule Uingereza, Esther, ubarikiwe sana kwa ajili ya kusimama na hii madhabahu. Kenya kule mbarikiwe sana. Ni timu kubwa kule Kenya, ni wengi. Mmoja yuko pale na wawili wako pale Nairobi ambao wanasimama na hii madhabahu vizuri sana. Mbarikiwe sana. Sitawataja kwa majina. Kuna mmoja ni mtu maarufu sana pale Kenya, sitamtaja na mhifadhi jina.
Amen.
Barikiwa sana, maana alikuwa kwenye serikali kwenye kitengo maalum. Sasa simtaji pia, naficha.
Amen.
That's fine.
Naficha jina lake. Amen. Barikiwe sana na wote katika mataifa mengine, mikoa yote ambayo mnasimama na kuona Luponde huko hapo, naye ni memba wa timu Nabii wa Ishara Tanzania. Barikiwe sana. Naona amechechemaa yuko pale. Barikiwe sana. Baba, niko hapa kwa ajili ya kuongea kwa nafasi ya Mungu, maana Mungu hatakuja kujitokeza hata siku moja.
Amen.
Atamtumia mtu fulani hapa duniani kwa ajili ya kujitokeza kwa watu. Sasa Mungu anakwenda jitokeza tena akizungumza habari za mwezi wa pili, na ameniambia kwa kuwa anafunua yeye na kuyatimiza.
Amen. Amen.
Naomba tu yale mabaya Mungu ayapunguze yasitokee, pamoja na dhambi iliyoko katika nchi. Na niruhusu kutabiri.
Amina. Yes. Amina nabii. Unaweza kuendelea.
Naanza kutabiri moja kwa moja kwa taifa la Tanzania. Leo nitatabiri dabo Tanzania na Kenya kwa ujumla kwa pamoja.
Amen.
Haya ndiyo matukio ya Tanzania na Kenya. Zanzibar taiweka pembeni kidogo.
Amen.
Haya ndiyo matukio ya Tanzania na Kenya kwa mpigo.
Amina.
Tanzania na Kenya wote, roho ya hasara kwenye serikali. Serikali itawagharimu pesa kwa sababu kuna hasara inakwenda kutokea mwezi huu.
Mm?
Serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya wote watakumbwa na jambo la hasara kifedha itakayowagharimu.
Na Kenya.
Manake wajihadhari katika miundombinu mbalimbali, yani miundombinu labda kwenye taasisi, mashirika labda TANESCO wajihadhari, taasisi yote inaanziwa na jina T, kuna hasara inakwenda kutokea, na ukumbuke ni taasisi za serikali, kuna hasara.
Madeni. Mawasiliano yote hayo.
Naomba TANESCO mjihadhari, shirika la ndege mjihadhari, na wenyewe wanaanziwa na T, yaani wote wanaanza na T.
Mm.
Kenya Airways mjihadhari, manake kwanza ni mwezi wa vyombo vya anga kuingia katika itilafu, ni mwezi halisi, sio mwaka huu. Nilisema mwaka huu mwezi uliopita, sasa mwezi huu na wenyewe unagusa vyombo vya anga moja kwa moja.
Mm.
Vyombo vya anga Tanzania, jihadharini katika usafiri, maana ni hatari. Namba inayosoma mwezi huu ni namba 4 by 4 ambayo by 1 by 1, ambayo mataarifa kubwa za dunia zikisoma msiba zinasoma kuna kiongozi amekufa Tanzania.
Mm.
Yaani habari kuu, kuna kiongozi amekufa Tanzania, ndio inayosoma.
Mm.
Alafu inasoma kuna misiba mingi Tanzania.
Mm.
Alafu miongoni mwa misiba hiyo ni ya watu kwa makundi, yani kama vile maanake hapa inaonekana dhoruba, msiba, Ambayo dhoruba hii inahusiana na ajali.
Double
Ajali haisomi tu ni ya gari, hapa inasoma ajali zitakazohusu vyombo vya anga kama hawatakuwa makini. Ajali itakayohusu, manake hapa inazungumza habari ya mianga, wanahabari, mawasiliano, anga, yani mambo ya anga, vyombo vya mawasiliano.
Amen.
Yaani ukisikia wamekufa wanahabari, wamekufa watu wa mawasiliano, yoyote yale, vyombo vya usafiri. Yaani niseme hivi, trafiki, mkuu wa trafiki Tanzania, naomba yani weka usalama uliopindukia mwezi huu. Hausomi ajali moja kwa moja, unasoma dhoruba mauti, dhoruba mauti, yani hasara mauti, yani magari yakipinduka yanabomoka vibaya mpaka na vifo. Yani haisomi tu ajali kawaida, yani ajali ambayo ni kuua. Yani ni ajali kuua.
Mungu atusaidie.
Ajali kuua, ajali kuua. Yani ajali kuua moja kwa moja, yani sio ajali kunusuru. Yani mnusuru itakuwa mara chache, ni maombi tu yatakayosaidia.
Amen.
Lakini inasoma msiba kama msiba wa mtu ambaye ameugua akafa, alafu anaonekana ni mtu wenye watu, sio mtu, watu, mtu mkubwa ama watu wenye majina. Kwa sababu 4 dhoruba, alafu 4 msiba, alafu taarifa kuu kiongozi. Kuna msiba na misiba inayokwenda kutokea ya ajali. Hizo ajali zitahusisha na hasara juu, alafu na magonjwa ambayo yameshasumbua hao watu, alafu imefika imeshindikana, wanakufa mwezi huu. Hebu nisome, labda inaweza nikagundua baadhi yao. Kuna mmoja yeye isome mwezi huu, ni kati ya mwezi huu na mwezi unaokuja, yuko hatari ya mauti. Yeye alikuwa kiongozi zamani. Kwa hiyo nasema wazi, kisikia viongozi wa zamani wamedondoka, miongoni mwao ni hao. Kuna mmoja anaonekana alikuwa kiongozi zamani, tena mkubwa tu. Yeye anaonekana kukusanyikiwa alafu ghafla. Yaani kama vile msiba wa ghafla. Naomba jamani, ajali mtudhibitie jamani vyombo vya usafiri, maana ninaona maombolezo makuu ya vyombo vinavyotembea na vyombo vya anga kujihadhari sana, maana vyenyewe na vyenyewe haswa inapofika kuanzia tarehe hii mpaka tarehe 9. Mpaka tarehe 9,
Kesho kutwa tu.
Mpaka tarehe 9. Bado tena kuendelea tarehe 10 kwenda tarehe 19 pale. Yaani hapo itakuwa tena inasoma ghafla ya ajali. Yaani msiba lakini wa ajali.
Ajali.
Naona? Yaani bado inaendelea kusoma hivyo. Yaani tarehe 1 mpaka 9 ni hatari zaidi. Na hii tarehe ya leo mwezi wa pili, tarehe 1 mwezi wa pili 2022 hii ya leo ni hatari zaidi. Kenya ni hivyo hivyo, Tanzania ni hivyo hivyo. Kwa Zanzibar, kumbuka hapo ajali za vyombo vyote, yaani hata vilivyoko baharini, kwa sababu unasikia dhoruba. Dhoruba huwa inamaanisha ardhi, maji ambayo inaweza ikatokea ikaleta shida, ama vitu vya anga. Mnafahamu mvua ni anga. Yaani ikitokea mahali mvua imenyesha, kumetokea maafa, japo kwamba sio mwezi wa mvua, pia msishangae. Sisemi naona mvua, lakini yani kuna ni maji, ajali, hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo yani ikitokea mwezi huu mafuriko ni hasara, mauti. Yaani sio ya kawaida. Na mimi nasema vitu ninavyoviona hapa. Ikitokea baharini upepo unavuma. Kwa sababu ni mambo ya anga. Ni upepo, maji. Ukivuma unabeba watu mwezi huu. Angani kule ndege zikikaa vibaya tu, upepo ukavuma, maana yake ni dhoruba, inasoma dhoruba. Dhoruba maana yake ni yani ni jambo lisiloeleweka linaloleta madhara
Amen.
kwa hali ya hewa. Yani hapa hali ya hewa inasoma, hali ya hewa inasoma, na vyombo vyenyewe vya usafiri kupata madhara vinasoma.
Na hii ni Tanzania bara na Kenya, yani Tanganyika na Kenya. Kwa Zanzibar mwezi huu wao, mwezi huu wa pili wao inasoma kiongozi, inasoma kiongozi Zanzibar, alafu kupata nafasi.
Amen.
Sasa wao inakuwa tofauti, yaani wanaonekana Zanzibar kuna kiongozi anapata nafasi, yaani kama vile anaapishwa, anaingia kwenye nafasi. Yaani Zanzibar mwezi wa pili nasoma kiongozi neema, kiongozi neema, yaani neema ya kiongozi. Kwa hiyo maana yake ina maana kwanza wanaingia wao wenyewe kama wenyewe kwenye neema ya nchi, yaani kuna neema Zanzibar inaingia, lakini yani ya fedha ama miradi ama ufadhili, lakini pia kuna kiongozi kwao ambaye ni kama anaingia kwenye madaraka, lakini pia kuna hatari ya kiongozi kushushwa kama atakuwa maana ni majira ya sheria kwao, ni majira ya sheria kwa Zanzibar ambayo yani sheria maana yake kuapisha mtu ama kumuondoa mtu kwenye nafasi yake.
Amen, amen.
Nadhani tumeelewa hapo.
Amina nabii.
Zanzibar. Zanzibar. Lakini kuna kusanyiko pia Zanzibar. Yaani kuna jambo la kuwakusanya watu Zanzibar ambapo Wazanzibari wanatakiwa wenyewe kama kuomba basi waombe dhidi ya msiba wa ghafla, kama unatokea ni wa ghafla. Sioni msiba moja kwa moja, naona kitu cha ghafla kitakachokusanya watu. Sasa sio lazima iwe msiba, lakini kama vile kuna kitu kitawakusanya. Sasa ikitokea msiba sio jambo la ajabu, lakini Tanzania bara sio msiba tu, misiba, alafu hasara, hasara za nguvu. Yaani TANESCO wajadhari, sijui TAMISEMI wajadhari, mashirika yote yanaanza na TT yani TAKUKURU, yani kufiwa na haya wote hao kufiwa mwezi huu na kuzikana ni kama jambo la kawaida, ni kama jambo yani nawaonea huruma
TAKUKURU, TAKUKURU.
Amen, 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 amen nabii.
mpaka naogopa.
Ni kweli nasikitisha.
Majira ni hatari, majira ni hatari.
Ni kweli, ni kweli. Nimesikiliza hapa mtangazaji.
Yani kwenye Biblia, kwenye kitabu cha nikisoma vitabu vya nabii anasema ni majira ya mnyama mkubwa wa kutisha alafu mauti. Yaani mnyama alaye watu.
Naye watu
Sasa vitu vya hatari sana.
Naona yameanza nabii, kwa sababu mtu anakurupuka huko, unafikiria kama hii sio akili yake, anakupiga na kuua kabisa.
anakuja na kuchonga,
Nasema hii ni ajabu.
Kama iliyotokea kabla ya mwezi jana, maana yake ni kama majira ya mwezi ulikuwa yanaingia.
Yanaingia
anaingia anakaribisha mwezi.
Kichaa mmoja hapo amevamia mtu, kachukua upanga, kamchinja pale pale hadharani.
bila sababu.
Fundi wa watu cherehani yuko pale anashona, kapigwa upanga kafa pale pale. Nimeenda nimechukua tukio lile, mmeliona katika video yangu. Na akatoka akachukua kibiriti ili alipue sheli.
Eh eh.
Nataka niongezee mikoa itakayoathirika zaidi: Tanga, Tabora, nini tena, Kagera, Bukoba, Kinini sijui tena huko. Sijui wapi. Kinini huko. Kokote kwenye Kinini huko, kwenye
Kinini huko TT.
Kisumu.
Binini, Kisumu, Kenya, sijui
Oh, Kenya. Oh, Mungu tusaidie.
yani K, K,
B na T.
T T.
B, T ni majanga, hasara, vifo, hatari na uharibifu.
Na T.
Bila shaka mmesikia jamani. Nabii.
Kwetu Tanga tayari amesha kosa kosa kulipua kituo cha mafuta, akapigwa jiwe, ndio wakamwahi kumpiga jiwe, akapigwa akafa pale pale, lakini wakati huo kesha mchinja fundi cherehani kichaa.
Yameanza.
Sio vitu vya kawaida.
Lakini pia juzi tuishi nimeona kuna mtoto hapa hapa Tanga, nafikiri kama sio Korogwe ni Muheza.
Yes.
Ndio
Kampiga mwenzie, yani kamuua bila sababu, alikuwa anacheza kamuua.
kamua. Sio hiyo tu, nyingine imerushwa tena hapa.
Eh.
Kuna aliyemchinja mtoto, mtoto kakutwa kachinjwa tu. Yaani niseme hivi, waombaji mliojaliwa kuomba, ingieni kwenye vyumba vya ndani, ombeni, Mungu atasikia, tuombeni. Mimi mwenyewe ni mpokeaji, siwezi kuomba nikaweza.
Amen.
Naomba Mungu rehema, damu ya Yesu inyunyizwe juu ya mikoa yetu yote inayoingia athari, ili ifungwe roho ya mauti, ifungwe roho ya majanga, isituathiri.
Amen. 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 Amen.
Mungu tusaidie.
Amen.
Naomba uongezee maombi na wewe unatutazama. Naomba uongezee maombi.
Hii ni kwa ajili yako mtazamaji ulioko Tanzania, ulioko Kenya.
Ni majanga mazito ambayo kiukweli mengine hatujawahi kuyasikia, lakini tuliyoyasikia na kuyashuhudia ni mengi sana.
Nasikia mtu anauliza, yes, nasikia mtu anauliza hamna mazuri.
Hayo mazuri tutayapata, tutayapata.
Ni ugeni, lakini ugeni wenyewe unaonekana unakuja kwa ajili ya msiba,
Sio mazuri,
Sio mazuri.
na ugeni unaokuja kwa ajili ya kusaidia hali imekuwa mbaya. Sasa ni mazuri haya.
sio mazuri.
Sio mazuri wewe.
Ni vema, unajua mtu nabii, tukijua mabaya ili tuweze kusimama na taifa letu, kuliko tukipata mazuri alafu hayana faida kwetu.
Kuepusha, kuepuka, alafu mabaya yakatokea.
Tukawa tumefurahi, tunakaa, tunacheka, kumbe uharibifu ndio upo katikati. Mungu tumsii sana Mungu. Tumsii Mungu. Mungu ni wa rehema sana, mtazamaji wetu. Ni wa rehema sana. Usife moyo kwa sababu nabii amesema. Usife moyo kabisa. Simama kwa imani, simama kwa ajili ya nchi yako.
Simama kwa imani, omba.
Wewe uliopo Kenya, simama kwa ajili ya nchi yako. Uliopo Tanzania, simama kwa ajili ya nchi yako.
Ombea taifa lako.
Mungu ni mwaminifu. Anasema mtu mmoja atakayejitoa na kusimama kwa ajili ya kuombea taifa lake, Mungu atashuka na kuponya taifa hilo.
Ndio.
Lakini pia usisahau anasema Mungu gai mabaya.
Ndio nabii.
Kwa hiyo tukisimama kwa pamoja tukamuomba Mungu, huenda haya yote yakaepushwe yasitokee katika nchi yetu na hata nchi pia za jirani.
Yes, anagairi mabaya. Kwa hiyo ni wewe unayetegemewa. Ni wewe, sio mwingine, si ndio nabii?
Ndio.
Ni wewe unategemea. Usiseme mwenzangu atafanya.
Atafanya.
Wewe ukiona kitu kinakusukuma ndani, ujue basi ni wewe ambaye Mungu amekuchagua kusimama kwa ajili ya taifa lako, kusimama kwa ajili ya nchi yako. Hata kama upo Tanzania, kuiombea Kenya ni haki yako, kwa sababu tupo katika dunia moja nabii, si ndio?
Usibagwane, sisi ni wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukisema sijui wataomba, yote ni wa Mungu.
Wote ni wa Mungu, wote ni wa Mungu, wote tunamwamini Mungu, wote tumeumbwa na yeye, tena tumeumbwa kwa mfano wake. Hivyo tumsii sana Mungu, ni mwaminifu, anatupenda Mungu, anatupenda.
Yes. Labda niende sehemu ya pili.
Yeah.
Sehemu ya pili ya majanga ni viongozi, yani watu wakuu wenye nafasi zao, kubomoka kwa ndoa zao
Viongozi
wote bila kujali wa dini wa nini, kwa sababu namba 4 huwa inahusisha mahusiano. Alafu ile 4 inayoonyesha mauti, maana yake kufa kwa mahusiano. Yaani kiukweli, yani yale masuala yanahusiana na ndoa ama umoja, mshikamano, yani ni kwamba mwezi huu anakwenda kutikiswa sana.
Subiri kwa mtumishi samani. Unaposema kwamba kuhusu kutikiswa, yani hata yani sio mahusiano tuseme, lakini ukiacha kwenye ndoa maana yake hata pia kwenye nchi, si ndio?
Watu wenye majina, lakini ndio maana yake kwenye nchi ya Tanzania wale watu wenye majina makubwa, umeona
Majina makubwa.
Yaliyobeba.
ndoa zao, yani namba 4 ni uharibifu, ni uvurugu. Umeona maadamu nimeshatoa kule juu hesabu ya nyoka na huku chini ni ya uharibifu, maana yake uharibifu, lakini nazungumzia habari ya majira ya 4 ambayo ni majira ya mahusiano pia, yaani mahusiano ya mbingu na ardhi, ambayo huwa inamaanisha mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mapatano kati ya pande mbili, na yenyewe inakwenda kuburumushwa. Jambo lingine ni kwamba katika mataifa makubwa mwezi huu, mataifa yote ambayo yana majina ukiacha unabii wa jumla wa dunia, lakini mataifa tu yenye majina ya T, B, K yataomboleza na kukumbana na uharibifu wa hali ya juu.
Okay.
Si Taiwani, si nini huko, yani watakutana na hali sio ya kawaida. Lakini katika dunia mwezi wa pili, katika dunia yani vitu vya kushangaza zaidi, na katika dunia yenyewe pepo kuu linalokwenda kufanya kazi kwenye dunia, kuna ajali inakwenda kutokea duniani, itatangazwa, itakuwa imeua watu. Sio tu, sio inawezekana sio moja, ni nyingi. Yaani nazungumzia kidunia sasa. Yaani kunaonekana namba majira ya dunia ni ya giza jumlisha ya nyoka, ambayo yanamaanisha hivi, kuna ajali kubwa duniani ambayo itasababishwa na nguvu za giza, alafu itakwenda kusababisha mauti. Hapo hapo inaonyesha kuna msiba wa aliyekuwa anaumwa ambaye ana jina kubwa kwenye dunia ama anajulikana kwenye dunia.
Akafa.
Msiba wa aliyekuwa anaumwa. Sisahau hayo. Aliyekuwa anaumwa kwenye taifa mojawapo duniani. Sasa ikitokea ni kiongozi, Hata ikitokea Tanzania ni kiongozi mmojawapo aliyopo ama wa zamani, pia msishangae, kwa sababu yani inaonyesha tu ni kiongozi, hajulikani ni wa zamani ama wa sasa, ni mtu ana jina. Sasa ikiwakilisha Tanzania sio jambo la ajabu, kwa sababu Tanzania inaonekana yenyewe na msiba tena mzito. Kama si watu wengi kufariki, ni msiba wa mtu mzito, lakini lazima kuna hatari kubwa sana, kuna hatari kubwa sana. Tuko hewani kwa muda kidogo, ngoja tumalize hewani.
Amina. Kama mnavyosikia ndugu wapenzi watazamaji, nabii aliyosema ni mazito kweli na yanaumiza kusema kweli.
Aha. Yaani natamani ningeyazuia, ningekuwa naweza kufanya mzuie peke yangu, ningeyazuia yote.
Ukazuia peke yao, ukazuia.
Ningeyazuia yote.
Lakini ndio majira yanavyosema.
Ndio majira eh.
Na Mungu anasema yeye, mimi nabii kazi yake ni kusema ili watu watakaosikia waweze kuchukua hatua.
Nikusema.
Ili watambue pia kwamba yupo Mungu
Jamani kama
Ndio.
na tumgeukie.
Yes.
Mwenye kusikia nasikia, sasa sikia basi ende zake.
Taifa mojawapo ambalo naweza nikajumuisha ili nimalize katika hii ngazi kubwa. Mataifa ambayo yanatakiwa yaombewe zaidi. Kwa mfano mwaka huu, mwezi huu South Africa, moto unaonekana kutatokea tatizo la moto kwenye nchi yao. Alafu viongozi, kuna msukosuko wa viongozi watakaa mpaka vikao, na akitenguliwa kiongozi South Africa watu wasishangae, na akiapishwa mwingine watu wasishangae. Yaani ni ndio matukio South Africa, kuna moto na kuna mambo ya kiuongozi Afrika Kusini. Nimeng'amua hiyo.
Amen.
Nimeng'amua hiyo. Mataifa ya bara la Asia na yenyewe msukosuko wa viongozi pamoja na msiba bara Asia. Kwa mfano ukienda kwenye mataifa ya Israel, yani Israel mwezi huu ni mapigano, kama si mapigano basi ni mauti ambayo inatokea kwa njia yoyote. Yani kuna msiba Israeli, dunia inasoma kwenye Israeli kuna mapigano, majeraha, majeruhi ama mapigano na msiba. Taarifa kubwa pale Israeli itakuwa inasoma msiba. Mungu ainusuru taifa ya Israeli, awaepushe na hatari ya msiba huo unaowawinda.
Amen. Amen. Amen.
Russia, Urusi, nchi ya Urusi, Russia na yenyewe mwezi huu katika mataifa yake, katika miji yake itakumbana na ishu ya msiba ambao unatokana pia na vitu kama ajali na gonjwa. Lakini wenye majina pale huko katika nchi ya Russia na wenyewe wataomboleza. Yaani Russia itaomboleza yenyewe, itaomboleza kwa sababu ni 2 6 kwa 8, majira ambayo imeingia sio majira ya kawaida. Pia miongoni mwao watu wa Russia na wenyewe pia itakuwa ni kama hali kama mapigano, kama yani sio lazima wapigane kwa hivi, lakini kama vile vita ya kiroho, kama mapepo hivi kuleta maafa, kama ajali, kama tuseme pigo, yani
Silaha.
Amen.
pigo.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maeneo ya mataifa makubwa ni kama hivyo. Nimeshasema kwenye dunia, nimesema katika nchi ambazo Mungu amenipa niseme, na niwaulize kama kuna jambo lingine nimalize.
Amen. Mtumishi nabii, nabii, kuna jambo ukazungumzia kwamba ni uhusiano kati ya mbingu na ardhi, si ndio?
Ndio.
Na uhusiano huo unaweza ikawa kanisa pia ni uhusiano.
Maana yake inaposoma hivyo, maana yake mwezi huu miongoni mwa watakaoingia katika shida kuna kanisa moja hivi Tanzania la kiroho, na lenyewe litaingia shida kuuguza, kama wataomba vizuri na wenyewe watafiwa tena na mtu na viongozi wao, yani sio watu wadogo.
Ndio.
Moja ya kanisa, na sio moja tu, yani kwa ujumla kanisa la Mungu Tanzania mwezi huu na lenyewe linahusika katika kuomba dhidi ya roho hizo za hatari. Kama watu wana ziara mbalimbali sijui za makwaya za manini, kwenye hayo maziara yenu mnaowindwa zaidi ni nyinyi kanisa.
Yeah, so ni K.
Ndio, yani ni wao kanisa ndio kabisa, yani kabisa. Sasa moja ya dhehebu ndio linaonyesha kabisa wenyewe mkasa utawapata.
T. Tuseme kwamba TAG hapo TAG
Sio wao tu, KKT, K sijui LPT,
KKT,
Eh.
Yaani makanisa yenye majina K, yaani ingieni kwenye mvungu mwambie Mungu aliyofunuliwa mtumishi wako, aliyomfunulia mtumishi wako, tunaomba.
Mm.
Kwa sababu mkijaribu kusema, maana kuna wengine badala ya kuomba wanabishana.
Mm.
Wanabishana na nabii. Mtakwenda na maji, kwa sababu mimi sijatumwa, yani sijatumwa na kuzimu, nimetumwa na mbingu.
Watu ambao hawana. Mm.
Na mkitaka mthibitishe, someni Biblia inawaambia nabii yoyote anayetabiri mambo yakatokea, huyo ametumwa na Bwana. Kwa hiyo mkisubutu kusema tunapinga unabii wake, tunapinga, inakula kwenu, mnapigwa. Yaani ukiwa unasema unapinga, badala ya kusema Mungu tunaomba rehema iepuke, unatandikwa, afu Mungu atakujulisha kwamba yule ni nabii wangu nimemtuma.
Amen.
Si mmeona iliyotokea yote yote nyuma?
Mm.
Kama nilitabiri habari za kiongozi mkuu wa nchi kuondoka mapema mwezi wa kwanza mwaka jana, kufika mwezi wa tatu nikasisitiza na likatokea. Unafikiri ni hali ya kawaida? Kama ndio mara ya kwanza kusikia, yaani uwe makini, uelewe, uwe Mungu akusaidie kuelewa.
Wanatakiwa waelewe. Amen.
Ukisema unaminyana na unabii kwamba napinga napinga napinga, ukipinga inakula kwenu,
Mungu ashasema.
kwa sababu itatokea tu. Badala ya kuomba rehema na kusema Mungu tunaomba hayo uliyomfunulia mtumishi wako kwa ajili ya kanisa la Mungu Tanzania, tunaomba yaepuke, damu ya Yesu ihusike pale.
Mwisho.
Mungu tunaomba rehema. Wewe unaanza kusema napinga sauti ya nabii yule, au yaani utapinga na haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanya kazi. Alafu hilo ulikuwa unatakiwa uliombee linakwenda kwa tokea. Sasa sijui itakuwa faida kwa nani.
Mm. Mm.
Mtumishi, lakini pia nabii umesema kwamba katika mwezi huu kutakuwa na mahusiano kati ya mbingu na ndio swali lile, lakini langu kidogo liko tofauti, kwamba mahusiano kati ya mbingu na ardhi.
Amen. Mbingu na ardhi
Hapo kwenye mbingu na ardhi sio kwamba kuna sio kwamba
ni majira ya kitaifa hayo. Mbingu na ardhi alafu msiba.
hakuna labda majanga katika anga, kwamba vile labda kupatwa kwa mwezi, si kwa jua, si kwa nini.
Yaani namba hiyo, namba 4 inamaanisha hivi. Hata kama hatujaona, ikitokea ishara mbinguni, tena nilikuwa nataka niseme hilo. Ishara mbinguni, yani ya kupatwa kwa, sio jambo la ajabu, sio tu kwa Tanzania, hata kwa dunia. Ikitokea mmeona kwamba labda jua ama mwezi kumeingia zile ishara za anga lile, sio ajabu.
Mm.
Kwa Tanzania ikitokea si ajabu kabisa, kwa sababu ni 4 kwa 8, lakini ikitokea haina maana nzuri.
Ni Mm.
Haina maana nzuri, ina maana kwamba kuna nuru ya mtu inazima, ambaye ana nuru, yaani mtu anayewaka anakwenda kuzima. Sasa sio ya kawaida.
Ni hatari.
Yaani ukisikia tu wanasayansi wamegundua hiyo, wanaona hiyo, sio jambo la ajabu, lakini ujue linaashiria hatari. Ikitokea kwenye dunia pia haiashirii kitu kizuri, kwa sababu kwenye dunia ni majira ya sita. Majira ya sita huwa ni ishara, kwa sababu Yesu alipokuwa pale msalabani kwenye majira ya sita pia yalikuwa ni majira ya sita, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa 33 tangu yeye azaliwe, ambayo 3 na 3 ni 6, na ile siku ilikuwa ni siku ya sita, na saa 6 ambayo ilikuwa imetoka 6 6 6, yani majira ya sita makuu tangu azaliwe Yesu
Yes.
Mm.
Masihi, alafu ilikuwa siku ya sita ya wiki, alafu ilikuwa ni saa 6 mchana, giza likatanda juu ya nchi.
Mm.
Najua nchi.
Mm.
Kwa ishara huwa zinatokea majira ya 4, majira ya 6 pia huwa zinatokea. Na ikitokea majira ya 6 inahusu hatari kwa utawala ama kwa viongozi.
Amen. Amen.
Amina. Kama mlivyosikia jamani, mambo ni mazito kweli kweli na yanaumiza, lakini Mungu atuepushe nayo tu. Cha kufanya ni kuomba na kumsihi Mungu atuepushe nayo.
Amen.
Si kwa nchi yetu, hata pia kwa dunia, kwa maana ukisema nchi yetu ni uongo, nisema kwa dunia, tuseme kwa dunia kwa jumla.
Amen.
Maana kusema Tanzania ni uongo, lakini kama nabii alivyosema hapa kwamba ni dunia nzima, ni kweli ni kidunia, maana kama kuna huko sijui Russia, sijui Israeli, hiyo maana yake ni dunia, sio uweze kusema kwamba ni Afrika pekee, ni dunia kwa ujumla.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kuzidi kumwomba Mungu atuepushe nayo. Sasa mtumishi, tumesema mengi sana.
Basi.
Kwa kumalizia, labda unashauri nini watu au serikali labda au pia kanisa, yani vyovyote vile, kwamba katika wakati huu tufanye nini?
Sawa sawa sawa. Katika ushauri, kwa kuokoa muda, katika ushauri ni kwamba kama wewe ni mtu,
Mm.
yani binadamu, ni kiongozi,
Mm.
mwezi huu una jina la TKB, ni kwako, ni mwezi wako wa kuomba sana, kwa sababu ya roho ya uharibifu. Vinginevyo nitafute, hata kama ni raia wa kawaida. Lakini ikiwa pia mwezi huu wewe una jina la
R B I.
no, mbona unaogopa sana? Ara hawana tatizo, ara hawana tatizo wao, kwenye mahusiano ndio shida.
Naona ulitaja Russia.
Yaani kwa sababu ni taifa kubwa, alafu majina ni makuu, lakini kwa watu ni watu, unajua watu ni wa miaka michache, sio mataifa wao. Kwa hiyo ni kwamba wao katika mwezi huu wao, yaani hakuna shida sana, hamna shida kama shida sana, isipokuwa kuuguliwa, kitu kama hicho inaweza ikatokea kuuguliwa, haina shida sana. Lakini nazungumzia wale wenye majina kama ni viongozi, mwezi huu ana majina B T K, tahadhari, ama si kiongozi, tahadhari. Lakini mwezi huu alafu una jina lako unaitwa nini? Unaitwa D V M, jihadhari katika safari zako zote.
DVM.
DVM, safari zako zote ujihadhari. Yaani ile nyoka iko waziwazi hivi na search. Na search. Vinginevyo umtafute Mungu upate maelekezo. Wengine sio kwamba nawatisha, nawaambieni tu kweli.
Ili wawe makini.
Wajua.
Labda nizungumzie pia mtu ambaye anatakiwa pia mwezi huu aombewe ni rais, kwa sababu atakuwa anapita kwenye jaribu, anajaribiwa. Anaingia kwenye jaribu la kiuongozi mwezi huu. Rais Samia mwenyewe anaingia kwenye jaribu la uongozi. Sijui la vipi, lakini anaingia kwenye jaribu. Naonekana pia atahusisha na vikao kabisa. Yaani kama si kwamba kuna kiongozi wake mmoja anaondoka kufariki ama kuondoka kwenye nafasi, basi atakuwa anaapisha.
Madarakani.
Kuna mpaka na vikao, naviona mpaka na vikao. Chama cha Mapinduzi kile, chama tawala, CCM hiyo chenyewe mwezi huu ni majira ya kisheria na majira ya kufika mwisho kwa jambo fulani kwao.
Tawala.
Kwa hiyo yani ninachokiona ni usaliti kwao, yani ndani ya chama chenyewe wanasalitiana. Yani nani awe nani wanasalitiana. Sijajua kuna kitu gani kinaendelea huko, lakini kama wanasalitiana nani wawe nani. Katika tukio, miongoni mwa matukio ninayosema yanaweza kagharimu Dodoma, miongoni mwa viongozi watakaopatwa na magonjwa na wengine na mauti ni Dodoma. Miongoni mwa barabara zitakazosikika huko wamekufa watu sana, ukiacha Itanga katika majira fulani, katika hali fulani ambapo ajali ndio mshike mshike nyingi, na hata mataifa yani nyingi, ukiacha zile za tizi nyingi sana ambayo ni nje nje zaidi, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Mbeya, yani MD, yani hao ajali ndio zitakuwa nje nje, ndio zitaanza mapema kuanzia tarehe 1 mfululizo mapema kabisa. Na watu wenye majina hayo ndio wajihadhari na ajali. M D V wajihadhari na ajali, tena ajali za wazi wazi. Sasa yani kwenye Dodoma mfano na Dar es Salaam ndio vifo kabisa, yani ni vifo, yani maombolezo kabisa, kwa sababu wao wanasoma kwamba ni majira ya ajali alafu kiongozi.
Komboleza.
Sasa unaona sasa ajali kiongozi, ajali uongozi.
Yale
Sasa manake ajali kiongozi manake ni yani manake ni misiba mikubwa, misiba mikubwa ya ajali inayotokana na
mikubwa ya.
Ajali nzito.
ajali. Alafu umo umo ni watu wengi watu kufariki katika maeneo hayo waliotokana na magonjwa waliougua kwa muda fulani. Sasa Dodoma itasikika, Dar es Salaam itasikika, Mwanza, Mbeya itasikika, maeneo kama haya itasikika. Kwa watu magonjwa mwezi huu ambao tadili sana na wenyewe wenye MDV. Lakini watu kwenye mwezi huu ambao wanatakiwa nao wawe makini wenye majina ya F. Yaani wawe makini kweli kweli. F kwenye hatari kabisa, nazungumzia hasara na hatari. F O. Yaani watu wana majina F O. Hatari kabisa. Kwa hiyo wajiombee mapema mapema. Mimi katika hali yote tabiri na mimi nimo humo humo, lakini mimi nashughulikiaga mapema sana. Mapema kabisa nimo humo humo na mimi.
Amen, amen.
Lakini nashughulikia, lazima niseme wenzangu wasio kapata majanga. Sina nielewa vizuri. Yaani mapema kabisa katika hizo hali za hatari. Kwa hiyo katika safari zao wawe makini. Wajue kwamba wanasafirije.
Kuna mambo mengi mengine naona kama siwezi kuyamaliza kuyasema.
Ni mengi mno.
Ni mengi sana. Lakini ukisikia hasara, maana yake moto unaweza kuhusika Tanzania. Hatari zozote za kutia hasara. Hata hayo magari unasikia magari, unaweza kushangaa magari mengine kama yanalipuka moto. Sio tu kupinduka, kulipuka kabisa. Maana yake hasara. Ajali za mwezi huu zitahusisha na vyombo vyenyewe kuharibika sana.
Amen, amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen, amen.
Mungu atusaidie. Viwanda kupata balaa. Yaani inaweza kiwanda kalipuka.
Amen. Ndugu watazamaji wetu, Mungu awabariki sana sana. Naona watu ni wengi wanazidi kulike na kucomment hapo.
Ningewahi kusoma comment ili tumalize.
Ningeomba mtangazaji mwenzangu asome comment ili tuweze kumalizia kipindi chetu, na nizidi kukualika kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali Facebook Live na YouTube Nabii wa Ishara Tanzania.
Shusha usome comment tumalize.
Tumemsikia nabii amesema mengi mengi. Kinachotupasa sisi ni kuomba, kuomba kwa imani. Anasema hampati kwa sababu hamuombi, na tu sio kwamba hamuombi, ila tu hamuombi kwa yaani hamuombi ile yenyewe kwa kumaanisha.
Tuokoe muda.
Kwa hiyo kinachohitajika kwetu sisi ni kuomba kwa kumaanisha. Mungu azidi kuwabariki sana sana.
Hebu soma comment tuokoe muda, muda umeenda sana.
Amen.
Kuna ambaye kasema pale kwamba na mimi nimo.
Amen.
Amen. Sasa pata comment zote tujue kwa pamoja.
Amen. Amen.
Unashusha shusha kidole pale, scroll. Mbona unaenda huko? Unasema shusha scroll kidole. Gusa peupe, gusa sehemu nyeupe kabisa. Hizo sukuma juu hizo comment zenyewe. Hizo comment zenyewe chini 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 ili kwamba uweze kuona.
Shusha chini.
Shusha chini.
Okay. Wanasema
Shusha mpaka mwisho kabisa ili usome kuanzia mwanzo. Tuweze kumaliza haraka sana. Wako ni wengi sana wametuma message.
Anasema
Shalom, tuko tayari kusubiri unabii wa mwezi wa pili, najiunganisha na madhabahu hii.
Usiziguse vidole.
Amina. Mungu akubariki sana mpendwa.
amen, amen.
Kuna mwingine anasema
Lakini huyo hajajiunganisha, huyo hajatuma sadaka yote, sio kujiunganisha huko. Kujiunganisha ni sadaka, neno sadaka maana yake najiunganisha mimi na wewe Mungu, ama mimi na madhabahu. Kwa hiyo lugha ya kujiunganisha mkiwa mtumi sadaka wachani kabisa, ni ya uongo, sio ya kweli.
Amen.
Na huyo anasema nimekaa mkao wa kusikiliza na kupokea utabiri huu muhimu wa mwezi wa Februari. Ubarikiwe sana nabii wa ishara. Amina.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina, umesikiwa. Mwingine huyo anasema hizi nyingine hazina
Umeivuka nyingine. Hazina neno sana.
Kuna anasema barikiwa mtumishi wa Mungu, maana utabiri wako unafanya kazi. Kuna wachawi wameumbuka vibaya.
Na unasikia huko eh?
Anazidi kupokea, anazidi.
Nafikiri mnasikia huko.
Mwingine anasema nimefuatilia sana unabii uliopita wa clip ya kwanza, yaliyotabiriwa yote yametimia.
Amen.
Amen.
Amina.
Hiyo ni kawaida katika kazi naifanya mimi. Unabii naotoa ni uwaga, hiyo ni kawaida kabisa, kutimia huwa ni kawaida kabisa.
Amina.
Sijawahi kujuta kuwa nabii.
Kuna mwingine anasema tuko pamoja nabii na kupata nikiwa Mwanza. Amina, barikiwa
Amen.
Mungu ambariki sana.
sana mtu wa Mwanza. Mungu aninusuru kabisa maana mimi ni huyu anasema naye pia yumo katika majina aliyotaja, naye pia ni mmoja wapo.
Mungu atakunusuru kwa jina la Yesu.
Amina. Naona komenti zetu zimekuwa sio nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wengine mtazidi kucomment, lakini pia tutazipitia na baadaye utajibiwa sawa sana ulivyouliza.
Sawa. Amen. Amen.
Cha kufanya hapo, endelea kulike, kucomment na kushare kwa wingi hilo wengine.
Kushare kwa wingi sana. Huu ni unabii wa mwezi, kumbuka unatakiwa wafikie watu wote Tanzania, ikiwezekana wote waupate.
Waupate ujumbe huu, yeah.
Share kwa wingi.
Na inategemeana na wewe utakavyo share sana sana.
The way utakavyo share kwenye page yako, watu watauchukua, watarusha.
Lakini pia tuone upendo jamani, uliosikia hapo usafi kumwambia na mwenzio na pia jinusuru vipi, au pia nchi jirani ambayo unajua kama unashirika nayo pia usisahau uwaambie na pia kwamba tu yani ushirikiano uwepo katika majanga kama haya kwa kuokoana.
Amen. Kuwagusia. Amen. Karibu mtangazaji kwa ajili ya kuokoa muda.
Amen. Mungu abariki sana. Nafikiri tumefikia tamati ya kipindi hichi. Nabii, una neno la kumalizia labda?
Neno la kumalizia, msiache kuomba kila siku itwapo leo. Ombea mwezi wa pili, vunja roho zinazoonyesha kwamba ni hasara ndio zitakazotawala juu ya taifa, hasara, ajali za kuua pamoja na majanga mbalimbali ya vyombo vya usafiri yanaendelea. Yani mwezi wa kwanza ni kama yaliibia tu. Yaani yaliibia, yalikuwa yanafanya kazi chini ya nyota ya mwaka. Lakini mwezi wa kwanza ulikuwa hautakiwi kabisa kwamba uandamwe na ajali.
Kama kionjo. Ilikuwa ni kionjo tuseme.
Ilikuwa ni kionjo yani.
Mchezo.
Yaani ule wa mwaka, lile pepo la mwaka ni kama liliingia likaanza kufanya kazi. Huu mwezi huu maana yake ni moja kwa moja dhoruba, hasara, kifo.
Kwa hiyo ni watu waombe sana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana nabii wa ishara.
Lakini mtumishi, nabii bado hujataja namba zako za simu kwa wale ambao wanataka kumpata nabii, waweza kumpata kwa namba zake za simu.
Nilitaja kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nafikiri ni 0715 64 51 50. Mara nyingi natoa. Wale watu wa Voda ni 0754 64 51 50. Karibuni sana. Hata sasa kuna watu wako pending wananisubiri nimalize hapa nihudumie hapa.
Amen. Basi mimi tu niseme tumefika tamati ya kipindi hichi, lakini subiria vipindi vinavyokuja ni vingi sana. Uzidi kufuatilia nabii wa ishara, mtumishi wa Mungu anayetumiwa kwa viwango sana. Mungu akubariki na nikutakie usiku mwema. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rebecca Israel pamoja na mtangazaji mwenzangu
Isaac Michael kutoka Lango la Baraka hapa Tanga, Tanzania.
Amen.
Nabii wa ishara.
Amen. Amen.
Mungu abariki sana wote mliotutazama, na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tunasema